SYV, Safari ya Vipofu.
Okay. Kwa jina naitwa Kimo John Choga, diwani wa kata ya Matundasi. Swala la umeme nafikiri nizungumzie tu kwamba kwa mujibu wa taarifa ambazo tunaendelea kuzifanya kwa mawasiliano ya meneja wa TANESCO. Kwanza tulianza mawasiliano kuanzia Jumatatu au huko siku zote ambazo umeme ulikuwa hamna. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea na masuala mazima ni namna gani ambavyo wanahangaikia swala la umeme Matundasi. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo tayari tumeshawasiliana na meneja ni kwamba mpaka kufikia kesho ambayo itakuwa ni tarehe 18 ya mwezi huu wa 5, basi sasa umeme utakuwa tayari Matundasi. Lakini umeme tutarajie kuanzia jioni, maana yake utaratibu wa kuanza kuweka hiyo transformer ni kuanzia mchana ya kesho. Kwa hiyo si kwamba kuanzia asubuhi. Maana wengi watasema tuliambiwa Ijumaa, tuliambiwa Ijumaa, tuliambiwa tarehe 18, lakini utafika saa 5 watu watadai umeme. Wasitegemee kuanzia asubuhi mpaka mishale ya saa 7 kwamba kutakuwa na umeme, lakini ni matumaini yangu kuanzia saa 8 au saa 9 na kuendelea ndipo tayari huo umeme tutakuwa tumepata. Ingawa mpaka sasa, maana tulikusudia kwamba kwa mujibu wa taarifa za meneja wa TANESCO tulikusudia kwamba tupate transformer ambayo itakuwa kubwa zaidi ya hiyo ambayo iliungua, lakini kutokana na uhaba basi wameweza kufanikisha kupata transformer kubwa kama huo ambayo hiyo imeungua. Na niseme kutokana na taarifa za kitaalamu kwamba natoa wito kwa wale ambao wanatumia umeme mwingi au umeme tofauti na matakwa ya TANESCO, basi ni vema wakatoa taarifa ili wapate ushauri wa kitaalamu, kwa sababu huenda labda yamkini kwamba hizo transformer zinaungua, lakini kuna watu ambao inawezekana wameweka vitu vikubwa au wanaendesha hata kampuni au viwanda bila taarifa za kutoa TANESCO, na wao wakashauri kwamba kama watu wanaendesha mitambo kwa siri, vitu gani wanastahili kuvifanya. Hiyo hali ambayo ili tuondolee hali ambayo inaweza kaendelea kuunguza hiyo transformer yetu. Kwa hiyo niseme, narudia kwamba umeme kuanzia kesho tarehe 18 ya mwezi huu wa 5, kwa mujibu wa mawasiliano kati ya mimi diwani na meneja wa TANESCO, basi wakazi wa Matundasi watapata umeme. Kwa hiyo niseme namshukuru sana meneja wa TANESCO kwa jitihada ambazo zimefanyika, lakini na mimi nijipongeze, maana yake nilikuwa nafuatilia. Ni haki yangu ya msingi kabisa. Kama watu hawajui basi nilikuwa nafuatilia sasa, na ndio maana natoa taarifa hizi nikiwa na uhakika. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV, Safari ya Vipofu.